Serikali ya kaunti ya Mombasa imeanzisha mpango wa kutoa chakula ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona na kuwarai wenyeji kusalia majumbani.
Jedwali la msambao wa virusi vya corona kaunti ya Mombasa linazidi kuongezeka kiasi cha Wizara ya Afya kupitia Waziri Mutahi Kagwe kufichua kuwa jitihada zinaelekezwa kaunti hii ili kubadili taswira ya matukio hapa.
And you can see now Mombasa is becoming a concern, an area of concern.
Ni jambo ambalo hata kamati ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona katika kaunti hii imependekeza marufuku ya kutotoka nje kabisa, wakazi wengi wakionekana kukaidi amri na sasa katika jitihada za kujaribu kuwafikia hilo, kaunti ya Mombasa na wahisani wameanzisha mpango wa kutoa chakula kwa wakazi ili wasalie nyumbani.
Tafadhali mwananchi, don't make life hard for all of us. Do not do that. Don't imagine that corona cannot come to your house. It has been to other people's houses. It is at our doorsteps. If we're not careful, tutaikaribisha.
Mpango huu unalenga familia zaidi ya 250,000 na unatumia teknolojia inayosimamiwa na mashirika kama vile Msalaba Mwekundu. Walichukua takwimu za familia za mapato ya chini, nambari za vitambulisho na za simu ili kuwatambulisha.
Vile hali imekuwa ngumu kulingana na hili janga limetupata, ni kuwa makazi yenyewe ni shida kupata makazi. Saa hii tuko majumbani, na pamoja pia matumizi pia, chochote cha kutumia pia imekuwa ni shida kidogo
Imekuwa ngumu kwa sababu napata leo, kesho napatapata kidogo kidogo tu.
Wawili hawa mkate wao wa siku umekatika kutokana na COVID-19. Usiku wa leo tulipowasili katika makazi haya yanaonyesha ufukara, na kwa kila nyumba hapa hupewa chakula cha kusukuma gurudumu la maisha kwa angalau mwezi mmoja. Teknolojia ya ujumbe wa simu ndio inayotumika kuwatambua wanaopaswa kunufaika.
kulingana na mambo ya kafyu. Pia kifika masaa ile ambayo ilikuwa kidogo bado tutafute tafute, inakuwa tuingie kwa manyumba kidogo, kuna uzito ambapo.
So with the curfew, and also when people are inside at curfew, it's safer and faster so that we can be able to observe our natural self-distancing and safety.
Hata hivyo, mgao huu umekumbwa na changamoto ya baadhi ya wakazi wahitaji wakidai kuachwa nje.
Ni mpango ambao unalenga kunufaisha zaidi ya familia 270,000, lakini changamoto kubwa kwa serikali ya kaunti ya Mombasa ni kuweza kudhibiti msambao wa virusi vya COVID-19 ambao kwa siku za hivi karibuni umekuwa ukiongezeka. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.